Wahenga walisema wazee ni dawa, pia ni tunu ya taifa, wakiwa na maana ya kuwa hekima na busara za kweli zinapatikana kwa wazee. Lakini pamoja na kuwa ni dawa, wazee wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali. Hivyo ili kukabiliana nazo, baadhi ya wazee jijini Mbeya wameamua kuanzisha umoja wao unaofahamika kama Tumaini la Wazee Tanzania TUWATA, wenye lengo la kuwakusanya kwa pamoja na kuwasilisha kwa urahisi changamoto zao katika mamlaka husika.
Tukasema hapana, tukae pamoja sisi wazee, tulie pamoja, tufurahi pamoja, tucheke pamoja katika unyonge wetu.
Licha ya juhudi hizo, ukosefu wa kituo maalum cha matibabu na kulelea wazee ni changamoto kubwa inayopigiwa kelele na kundi hilo.
Tunahitaji katika mkoa huu wa Mbeya, hata waje wa kutoka mikoa mingine waje hapa. Tunataka tujenge eneo hilo, nyumba za kulelea wazee, nyumba za kukaa wale walezi na kitu ambacho cha kupatia dawa pale.
Kwa sababu sisi hatuna uwezo. Tumepata mfadhili. Mfadhili anasema kutokana na hii barua mimi siwezi nikatoa fedha kwa sababu hamna hati miliki.
Na nyumba wengine hawana nyumba, hawakujenga, hawakujaliwa. Sasa wanatufukuza kwenye nyumba za kupanga, maana hatuna hela, tumeseka. Tunaomba serikali itupe eneo. Mwaka huu tumechoka yani tumechoka kupanga.
Umri wetu tumefika kwamba hata tukipumzika si kitu. Sasa wale tutakao wale mnaotuachia ninyi watalelewa na nani? Si mmetuachia sisi, tunawalea. Kwa hiyo tuwe na kituo.
Mstahiki Meya wa jiji la Mbeya David Mwashilindi amesema tayari kuna eneo limetengwa kwa ajili ya wazee hao, lakini bado linasubiri idhini kutoka kwa madiwani.
Kiukweli ni kwamba lile eneo tulishawapa wazee kwamba walitumia lile eneo, lakini hizi ni taratibu zingine ambazo bado niamini kwamba kwa sababu walioamua kulitoa lile eneo ni waheshimiwa madiwani wenyewe na ndio wenye halmashauri. Kwa hiyo bado niamini kwamba lile eneo watalitumia baada ya kufanya marekebisho ambayo tunatarajia kuyafanya kwa sasa.
Kwa mujibu wa wazee hao, wamesema kuwa kupitia umoja wao tayari wamepata walezi na wafadhili wa kuwajengea kituo hicho, lakini kilichowakwamisha ni ukosefu wa eneo hilo.